Mwalimu Ramovic anatufundisha maana halisi ya kumwamini mtu na kuweza kuexecute yale majukumu yake ili aweze kutupa mafanikio. Mpira wa miguu una four components, sawa eh? Ambazo tunaziita PPTT kwa maana ya physique, lakini lazima psychological uwe vizuri, lakini lazima technical muwe vizuri na tactical muwe vizuri. Sisi Yanga wakati tunapoteza michezo mitatu mfululizo, unaona kabisa katika hizi four components of football kuna moja ilikuwa ina miss ambayo ni physical fitness. Yani level of fitness ya wachezaji wetu ilikuwa imeshuka sana. Unaelewa, hata mtu unamkuta peke yake kureceive na kuachia au kudribble, kuta na dribble kidogo anapoteza mpira. Kwa hiyo makosa ya mtu mmoja mmoja yakawa ni mengi ambayo yalikuwa yanatugharimu. Sasa hivi mwalimu amelifanyia kazi hilo, amepandisha kwanza level of fitness, lakini technique na tactical mwalimu yuko vizuri na wachezaji techniques wako vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa namna hii tunavyoenda, basi hapa kuna siku atakuja kuchezea mtu goli nyingi, alafu Watanzania watabaki midomo wazi.
Huyo mtu nani?
Leo Clement Mzize ameisaidia CAF kufunga goli bora la mashindano, sawa eh? Mara ya mwisho goli ambalo amefunga Clement Mzize alifunga Abdi Kasim Babi kwenye mechi ya kimataifa. Nendeni mkagugo mtaona Abdi Kasim Babi kwenye national team aliwahi kufunga kwenye yadi kama ile, na Clement Mzize leo ametuonesha kwamba yeye ndio Haaland wa Afrika. Kwa hiyo Wanayanga tunapowaambia Haaland wa Afrika, Wanayanga tunapowaambia timu yao imerudi kwenye ubora ule ambao tulikuwa mara ya kwanza, wanatakiwa watuelewe. Nimesikitishwa sana na Wanayanga ambao leo hawakuweza kuja hapa uwanjani. Timu yetu inafanya vizuri, lakini unashindwa kuelewa kwa nini hawakuja uwanjani. Lakini tuwapongeze ambao wametumia muda wao na gharama zao kuja uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu yetu, na leo tumetoka kimasomaso. Ushindi wa leo unaashiria kwamba tumekwisha gonga mlango wa kuingia robo finali. Tupo mlangoni, imebaki kufunguliwa tu, na funguo rasmi atakuwa nayo Al Hilal. Sasa tutakapompiga Al Hilal kule nyumbani kwake, tutakapokuwa na point 7, manake MC Alger anapokuja hapa kwa Mkapa, tutaugeuza uwanja huu kuwa saluni. Sawa eh? Alafu sisi Yanga tutakuwa kinyozi, alafu yeye Al Hilal, MC Alger aseme anataka kunyolewa mnyoo upi. Sababu leo Mazembe amekuja na kiduku, wengine ameweka bleach, tumewapiga kipara. Na wameondoka pamoja kwamba wamefungwa, lakini wamefanya vurugu, vurugu ambazo sisi Yanga tumejitahidi sana kuwazuia ili wasifanye vurugu, kwa sababu sisi sio waumini wa vurugu.
Wameondoka kama kibwana.
Tunawashukuru kwamba Mazembe pamoja na vurugu alizozifanya hapa hawajafanikiwa kuvunja viti vyetu ambavyo serikali imeingia gharama kuvirekebisha. Kwa hiyo hii ndo maana halisi ya kuwa wana michezo. Mechi inapoisha, sisi Yanga tunaendelea kushangilia, mwingine atarusha ngumi ataondoka, lakini wale ambao walikuwa wanatubeza wameanza kuiona Yanga sasa yagusa achia twende kwao, na hapa bado haijakamilika ile 100%.
Jimmy, pengine goli la kwanza ambalo wamepata TP Mazembe halikuwatoa mchezoni au liwatoa mchezoni kwa namna moja au nyingine?
Ano, unajua kwenye gusa achia twende kwao ndani yake kuna gusa unase. Ili unase lazima wewe upate goli. Umeelewa? Kwa wale walipopata ili goli, sisi tukaamini kabisa ndio wametuamsha sisi tuweze kuwafunga, inaitwa push to start. Yani gari zile ukigusa ndio inawaka. Kwa hiyo walivyotufunga ndio sisi wakatuamsha kusema kumbe hawa sasa wanataka tuwaoneshe ile gusa achia twende kwao. Kwa hiyo ni goli ambalo likifungwa, hata kama tungefungwa mawili, tushawahi kutanguliwa na mechi ngumu hapa, lakini tuliweza kucomeback na tukapata ushindi. Kwa hiyo hii ni staili yetu sisi. Inawezekana waandishi tunapoambia gusa achia twende kwao mnakuwa muelewi. Maana halisi ya gusa achia ndio hiyo. Kwa maana wewe ukifunga ukiacha, sisi ndio tunakuja kwako tunakupiga idadi ya magoli ambayo sisi tunayahitaji.
Ushindi wa leo unaboresha malengo yenu zaidi kuelekea hatua za mbele. Ni robo fainali tu, mna malengo nayo?
Yes, tulisema mapema kabisa kwamba msimu huu tunataraji na tunatamani kuiona Yanga yetu inafika hatua ile ambayo last time tuliishia. Tuliishia kwenye hatua ya robo finali na tuliondolewa kwa namna ambavyo nyinyi kila mtu aliona, tulifunga goli kakataliwa. Kwa hiyo this time nataka tufike robo finali alafu tuone nani anatuzuia sisi kwenda nusu. Kwa hiyo ushindi huu maana yake sasa umechochea, kwa sababu hapa ukipiga mahesabu, na huwa nawaambia watu kwenye makaratasi Yanga ameshafuzu robo finali, imebaki kucheza tu dakika 90. Kwa sababu nimewaambia watu Al Hilal anacheza na MC Alger akiwa anahitaji points 3 aweze kufuzu, lakini kuwa na points 12 ambazo sisi tuliobaki wote hakuna mwenye uwezo wa kuzifikia. Kwa hiyo maana yake atakuwa ni namba 1 na amekwisha fuzu. Kwa hiyo mechi dhidi ya MC Alger anaihitaji zaidi. Umeelewa eh? Sisi tutakaa tunawaacha wenyewe Waarabu wafanyeje? Wauane, Mwarabu mweupe na Mwarabu mweusi. Baada ya wao kuana, Al Hilal akishinda, sisi tunamkuta amekwisha fuzu. Si umenielewa eh?
Amekwisha fuzu, anachezea. Tunachukua zetu na baki na 7, tunarudi nyumbani. Nyumbani ndo kama nilivyoeleza nini ambacho kinafuata. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba inawezekana kama duo or die ilikuwa ni mchezo huu, inawezekana kama fainali yetu ilikuwa ni mchezo huu hapa. Na hii tuwasaidie na wenzetu wengine ambao wapo kwenye michuano ya kimataifa lakini hawajui namna ya kufunga goli nyingi. Kuna password zake. Uwezi ukaingia hapa ukawa na zile 4 components of football hazijatimia ukategemea utafunga goli tatu. Wao vigoli vyao vimoja vimoja, wachukue CD ya mchezo wa leo wakatazame kabla hawajacheza kesho, ili waweze kujua ni namna gani unaweza kucheza. Hii inaitwa tuition soccer. Yaani tunawafundisha jinsi ya kufunga goli nyingi kwenye michuano ya kimataifa. Kumbukeni hii ni Champions League, sio Uduvi Cup. Sawa sawa eh? Ni Champions League na sio Uduvi Cup.
Uduvi ndo ipi hiyo Jimmy?
Uduvi Cup ndo wanashiriki hawa wengine ambao ukiangalia kanuni hii ni ligi ya mabingwa, wanacheza mabingwa. Hawa wengine wanashirikishana nini? Yaani wewe ukiitwa unashiriki kwenye nini? Upato, kikoba au ni nini? Sisi tukiita Champions League maana yake ni kwamba ligi ya watu walio hawa leo wamecheza kachezea tatu. Kwa hiyo Uduvi Cup watakaocheza Cup siku ya kesho, kabla hawajacheza wachukue CD ndio wakatazame kufunga goli nyingi hasa na nyumbani.
Juzi mlicheza mpira la gusa achia ambayo mashabiki walikuwa wanaitamani kuishuhudia ndio hii ambayo imerejea leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Jimmy.
Hii inaitwa gusa achia twende kwao, lakini kabla hujaachia kwenda kwao lazima mtu anase. Kwa hiyo inaanza gusa unase, alafu inakuja gusa achia twende kwao.
Ana gusa unase achia ndio.
Kwa hiyo ukishapigwa goli moja, la pili, la tatu, la pili ndio inakuwa gusa unase. Baada ya goli hilo la pili ndio inakuwa gusa achia twende kwao. Hapo lazima ufungwe nyingi.
Kwa hiyo waligusa wakanasa.
Na kama isingelikuwa mfumo wetu wa gusa achia twende kwao kukamilika kwa 100%, basi huenda leo Mazembe angechezea zaidi ya goli 5. Umeelewa? Mazembe anaujua uwanja, sio kwamba haujui. Alichezea 3, leo amerudi amechezea 3. Na ndio maana amerusha ngumi. Tumewazuia tu asing'oe viti, tukawaambia nyinyi kama mnataka kupigana piganeni wenyewe kwa wenyewe, viti vyetu msing'oe.
Amerusha ngumi.
Kwa hiyo tunawashukuru Mungu, Mazembe hawajafanyaje? Hawajang'oa. Sasa walikuwa wanahangaika, hawataki kupanda gari hili, sio gari hili. Lengo lilikuwa nini? Mbona wamepigwa vizuri? Mpira umebadilika, wawekeze kwenye quality. Unaelewa? Hii ya kuhangaika hangaika kubadilisha magari haitawasaidia. Mazembe ni timu ambayo sisi wakati tunaingia kwenye michuano na tukiwa tunafikiria kufika mbali zaidi, Mazembe waliwahi kufanya vizuri na tulikuwa tunawatazama. Lakini leo Mazembe wanajitoa wenyewe kwenye mchezo kabla ya mechi, na ndio maana wanachezea goli nyingi. Kwa hiyo Katumbi hapana, Mazembe haiko unga, na ukitaka kujua haiko unga, mwambie mwingine aende uone atakavyochezea.
Unasema mmekutana na Mazembe ambayo iko unga sana. Akacheze nao.
Mwambie mwingine aende hapo uone atakavyochezea. Kwa nchi hii mwenye uwezo wa kumfunga Mazembe goli nyingi ni Yanga tu.